Sana kuchizi. Wagwan wagwan wazee wa damu mko aje?
Gone.
Mko on? Siku mingi man. Mimi nilikuwa nimewamiss man.
Been a minute.
Mimi nilikuwa nimewamiss ndio.
Mbona tunasemanga to miss.
Msikuwe insecure na kuni.
Miss huyu, miss huyu. Mimi niko sawa.
Ah, zi.
Acha wiki ya kumiss. Mimi niko on.
Mbona tutakuwa si wanaume tutakuwa. Hii tulisema hadi hii inakuwa September sijui whatever suicide stuff
Eh.
Oh,
prevention, si ndio? Cheki tunakuanga masculine upuuzi. Kwambia natoa ati nimekuhata si kitu mbaya, si kitu inaweza kuua.
Kwanza sasa ukiweka umenihata sasa hiyo umeharibu. Umenihata je?
Mimi ndio tafuta kusema hadi unaweza pia mwanaume hug kani kubaya.
Man, patia tu hug like.
So imagine vipi umeshikilia nani?
Nimekuwa naona staff ingine hapa, kuna huyu jamaa Mkikuyu kwa harusi yake akalia. Na venye mtu husikia poa hadi akatoa hizo machozi yani.
Ah, ile ni ya wazungu lakini.
Ziuni Mkikuyu tu, ni mzee fulani Mkikuyu. Alikuwa kwa harusi yake sasa after amehug huyo mama kwa church akakuwa emotional hadi akalia. Sasa watu wamekuwa wana criticize hiyo ni tears of joy ama huyu mzee ni venye amini ameingia kwa ndoa sasa hadi anaona hapa itabidi tu atoe machozi.
Ni ana imagine mtu anaingiza. Udema alikuwa mnono ama
Ni
Zini oh
alikuwa
mnono, huyo mama ni mnono. Okay, si mnono, unajua ni mama. Okay. Unajua ni mama, si ati ni majenzi ama nini.
hata mimi nikifikiria hiyo masaa naweza anza kulia.
Ni watu wazee wazee. Lakini unajua alilia.
bro, wala hadi utalia.
Kulia.
Mama mnono.
Imagine
Amkosho hizo tears hazikuwa za joy juu mazee nimeoana.
imagine unatoka kazi umechoka alafu nyingine unapata na mtu mnono.
Mama mnono.
Narudi unalala kazi.
Wewe unasema nini? Wewe imagine ulikuwa umelala tu alafu uko na nightmare.
Ukiwa na demu mnono
Alafu unaamka hivi kama unapatana next ni hii ni hipo nini?
ndio huyo. Sasa unajua sasa wewe unaweza prefer kukuwa na bibi mnono ama uzae mtoto mnono.
Unajua kitu moja ni maboy wa criticize kwa sababu kwa wanaona.
Ay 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 ay.
Haiuambiwa.
Ay, wao ndio wanafaa waambie hata.
Boy mnono huambiwa, boy mnono wanajuanga.
Mimi hadi sinanga shida na mademu wanono sasa.
Wala.
Mambo wewe ni boy na uko na matiti unatembea zina ishia bana, enda
Mzee umenona, enda gym.
Mimi sina mabeshte basi.
gym.
Una beshte mnono, wanajua kucheza FIFA.
Fuck.
Ukienda FIFA upate jamaa mnono na Crocs hivi na anakutia ruza usiitikie hiyo game.
Usiitikie hapo
Jamaa tu mnono hivi anakuanga tu amemeditu hapo kwa FIFA hivi. Anangojanga tu aonanga form nyingine. Ndio maana anakuanga amejaja hivyo.
alafu anachukua zile timu ndogo ndogo. Jamaa amekuchukulia Watford alafu amekaa tu.
Ndio hapa nakwambia ni tuza pe.
Anacho unampiga moja.
Hapo unanukanga socks.
Mm. Oh.
Hiyo ndio kitu inakuanga another characteristic.
Ni kitu ya wote tu yani.
Mbona mnaepa hiyo swali? Unataka unachagua bibi mnono ama mtoto mnono?
Eh. Ay.
Ni ngumu.
Ah, hiyo swali ngumu man. Shit.
Lakini unajua mimi nasema mtoto.
Budu siku sasa umeambiwa uchague moja.
Unajua sasa
Mr. Mtoto tu bana.
Unataka mtoto wako mnono?
zi ni ile sikujua. Unajua sasa mtoto anakuja huyu sikujua.
Haukujua. Lakini unajua huwezi pata mtoto mnono kama bibi yako si mnono.
Oh, jamaa hili
Ndio kuna fact. Kijana kuna fact.
Eh, eh,
Wewe upigie ndizi miezi 4.
eh.
ya, tuongeleshe tu mzee. Hmm?
Mimi acha kitu tunaweza sema tutafute pesa. Maandamano kitu imenifunza vitu mingi sana.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Maandamano kama ni note wadosi bado walikuwa wanaingia kwa ofisi. Kitu ya kwanza mtu anakuja na gari yake. Si ndio?
Hakuna tukusumbuliwa ati yo.
Sisi watu wa watofa sijui mnaingia mtaa sijui na gari sijui za wapi. Mnapata ghetto kumefungwa juu kumekoma taya. Umetoka kejani 6. Hadi inabidi tu urudi miguu nyumbani maji sasa njia imefungwa bana.
Mazee jo.
Umetoka freedom fighting.
Na hapo ulitoka kupiga umepiga shawa mazee, umepiga kale kamarashi kako kadogo one two jo.
Jo, si unaenda naingia nini? Naingia shughuli.
Sasa unafika kazi kwa unanuka jasho, unanuka hadi moshi kwanza before.
Unanuka moshi.
Si tear gas.
Gesi inanukanga moshi.
Hoja ako na nini, ako na alama ya nini.
Ah, acheni hizo.
Unaweza andika kitabu wewe.
Sasa mwanza kwa nini?
Lakini hata nikushow maandamano kama iko kufunza kitu huko down.
Ah, mi niko tu on. Mi ilinisho naweza enda mbinguni man.
Uko on nayo huko.
Niko
Uko unaweza enda kwa baba anytime. Unajua kuna watu wamepatana
niliona hiyo kitu ni as in kumbe stuff ikuanga tu hivyo walai. Si kuanga tu, si joking na hii shit ni real life.
watu wa
Lakini hujui hiyo stuff inakuanga tu hivi bwana.
kakitu tu kadogo. One minute uko on, next minute umegenya.
Kitu tu simple. Yeah.
So hapo nje unajua
Usicheze ninja anauza tu mask mazee amemedi tu then the fuck akapiga hivyo ribe yake baridi. As in siku zuri wewe sasa ukiishi wewe ukiwa unaishi unatumia maisha yako sasa kuishi na mademu nono. Wewe ndio una chance yako. Uko na chance tu ya kujibamba lakini una option.
Muaddress directly,
Mazee, mazee.
Una option.
muaddress.
Unaona wewe unataka msichana tu huyo mweusi huyo.
Mwambie.
Ukipata chance ya kukaa na msichana, wewe tafuta JIBAMBE msee.
Lakini wewe jua tu JIBAMBE tu yani.
Maisha ni fupi.
Maisha ni fupi.
Huku nje siku zote. Otherwise guys, tuko on mazee. Tumekuwa miezi kidogo. Tulikuwa tumeenda nini? Tulikuwa tumeenda vacation. Ndio.
Endelea. Oh.
Lazima
Unakufa nini si? Acha wewe tulikuwa tumeenda vacation.
imeleta unafiki kwa soda.
Sasa hadi this is danganya tukiwa na wewe.
Ah, tulikuwa tumeenda vacation ni soda. Eh. Director, bwana next time tupatie maji bwana.
Sasa hadi yani nyinyi hata mtu.
Nimeandika njaa kwa soda.
Unajua nyinyi ni ile mbogi yenye mtu hawezi enda kujidanganya nayo mkiwa na mtu. Isidanganya tu msichana niko na gari tu mnyamaze mmaintain.
Sasa ndugu yangu, unamdanganya uko na gari mguu imejaa vumbi. Hmm?
Amenikumbusha boy fulani jana. Hapa na pati pati shinda ametoka wapi vijavumbi hadi
Hiyo vumbi kwa shingo.
Eti mdarada kweli.
Unashangaa tu kuna tu hii nguo inakaa funny tu as hii si kala yake po.
Wewe dem aje kuja kutembea kwako kwanza inabidi umwambie oge mguu kwanza. Ndio ifanye hivyo afanye zoezi.
Unahakikisha unaishi fifth floor.
Buda odem akikuja mwizi fanye shit na yeye. Aoge kwanza mara kaa tatu kwanza tu before acha muone.
But sasa cha muhimu ni amefika.
Okay.
Alafu uhakikishe unaishi fifth floor.
Wow.
Na hakuna lift.
Hakuna lift. Akifika hapo ako on.
Anafika kwako amepoteza kg 3.
Lakini unajua nyi mnacheza nyi hamjai kuwa wanono nyinyi.
Kwani kwa mnono kitambo?
Sijai but najua
Unajua unaweza kuwa ukiwa mtoto ulikuwa mnono.
ah eh.
Mtoto labda kuna shtua.
Lakini unajua kitu ni bama na watu wanono wanajuanga.
Lakini kuna aunti yangu usikia alinichapia mazo yenyewe.
Karibu chapi ulikuwa mnono.
Zi ati nikiwa bless.
Eh,
Sasa ndio mimi nakwanga nini?
unakonga.
Konga Africa na Konga Africa.
Nakwanga African. Sasa mazee kumbe bana watu hii hakuwa ananipenda kunikaribia hadi.
Watoto walikuwa wanakuona jua ni mweusi.
Anasema
Si useme tu vizuri. Sasa unasema ati jua ni mweusi.
Kwani waleta kukuri?
maze ati aunti yangu hadi alishtukanga akafaint.
Ngoja, huyu mtu ni fit juu amekuona.
Anti yangu ndio alifaint.
Alifaint mbona? Mbona anti yako alifaint?
As in,
For you say how bad is the damage? Basi ukiwa mtoto ulikuwa unatesa.
Ngoja, anti yako ndo alifaint. Ndio kukuona.
sasa cheki mokoro alikuwa ameniseti kwa room. Acheni kunicheka man, na kwa emotional.
Ah, shit.
Eh,
Ah, shit.
Sasa anti yangu
eh. Anti yako alifaint. Yaani hiyo part ya anti yako kufaint ni serious.
no, no, like room inakuanga ya giza, si ndio?
Eh,
Alafu unakuja
acha ufala. Eh.
unawasha tu light tu hivi.
Hapo kulikuwa na mtu ndani.
Anasema aliona tu kighost fulani hivi man.
Sasa anti yako aliosha bado. Kumbe ulikuwa umewekwa huko ndani akakuona akafaint.
Mimi nilikuwa nimewekwa tu kwa kitanda tu hivi mazee.
Akakuona akafaint.
Na kumbe nilikuwa uchi. Sasa unajua aliona tu
Acha jokes kusema fuck.
Anti yako amekuona uchi.
Ulikuwa na miaka ngapi?
ah, nilikuwa hii nikiwa tu mless tu.
Kumbe umekuwa mweusi
Sijafika hata
Zii.
kutoka kitambo. Yaani hujai kuwa mweupe in short kwa maisha yako yote.
baadaye na mimi niliambiwa upe labda nikipata pesa.
Lakini wewe anti yako alituona akafaint, nani alimwamsha?
Eh, mazee anti yangu unajua hadi nilimwambia hii 4 months. Usikie hadi mimi alinishtua.
Na alikusamehea sasa anti yako after ameamka.
Sasa ndio alikuwa niambia nimuombe msamaha sasa.
Wewe juu ulifanya faint.
Ndio nilimshtua.
Sio msamaha, hebu omba, unaweza omba aje sasa? Sasa umeenda kuambia anti pole.
Si ndio saa ingine ndio maana saa ingine
Sasa makosa si
Eh,
si vizuri
yako.
ona sasa utamwambia nilipole juu niliona ukafaint. Hiyo vitu zingine unajua unashangaa una
mazee.
Uta apologize aje?
apologize aje.
Lakini that's part of my story.
Lakini uamuzi pia ni advantage. Unajua watoto ni vyangu hosi. Wewe hata ungeibiwa. Wazazi wako hata wangekuchanganya mtoto. Wewe uko tu watoto wengine wakiwekwa hivi unaonekana tu wako aka ndo karibu kama.
Okay, ni ukweli though.
Aka ndio kitu.
Ni advantage.
Tangura.
Unajua nilikuwa nimesahau, ningeuliza masango alitoka na mimi aje usi. Unajua mnaanga vile watu
Msionangi.
nimeacha basi.
Lakini umefanya anti yako amefaint. Unajua hiyo sasa anti yako amekuona uchi.
Hiyo na ni serious. Hmm?
Anti yako amekuona uchi.
Eh, nilionanga uchi nikiwa mlesi.
Ukiwa mlesi ni miaka ngapi?
Lakini hadi
Ah, niko miaka sijui 2 tu.
hiyo si mtoto huyo. Ulikuwa mkubwa.
Ni vile umeisema ni miaka kadhaa. Unaweza kuwa ulikuwa raima ama high school.
Huyo hukuwa mtoto. Juu mahali hadi mtu ana faint.
We.
Ah, Unajua, imagine tu hata kama ni wewe, hata mimi nilimagine hiyo scenario.
Unajua kufaint eh.
Nikaona yenyewe
Unajua kufaint?
nikaona like hata kama ni mimi nikaweza ingia kwa room, nipate tu kitoto kieusi ki black kiko uchi tu, yenyewe hata naweza toka mbio man.
Unaweza faint ama kutoka mbio.
Okay, mimi nitatoka mbio.
Lakini unajua kufaint. Bebe ni watu wengi wamjuangi kufaint ni nini. This stuff ni serious. Unajua huyo hiyo na mwili wako amefaint juu ya kunywa pombe. Unajua mimi nishaiona.
Nimesikia nini?
Muri alikunywa tei hadi akafaint. Unajua kuna nini jamaa amekufa?
Walai.
Si ndio sasa jamaa amefaint.
Lakini si mtu akifaint nini? Roho bado ina beat ama
Jai faint but sipigie muteti hapo tusikie.
Boreka alikuwa amekunywa nini?
Okay, uboy tulikuwa tumekunywa tei ingine ya Doabe. Inaitangwa Flying Horse.
Ila kupotea ile.
Sasa tulikuwa tumepiga kama nne hivi.
Yeah.
Sasa akipiga venye huwa mtu anabariki hivi kuota. Bariki hivi. Ai mwana amefanya hivi.
Akakwama.
Nikashangaa huyu jamaa ameamua kudance dance kwani hata hakuna ngoma. Kwani what the fuck? Anatingika tingika hivi. Fuck, kumbe jamaa ameenda kwa baba.
Shit.
Siku kitu moja ni kwa janga sifanya na mteti. Mimi sasa unajua ni ile tu kwa sikia kuna jamaa fulani akona na sifa fulani si pepo mingi anaweza panda.
Ulikuwa unajua tu hizo description zake tu. Anaweza
Ama atapika sukuma. Usicheze watu tumedishi na wewe nyama.
Maze nisikiange rima man.
But sasa tukienda sherehe unataka kutapika sukuma, msee, hiyo nini unafanya?
Ili kuaibisha.
Budu unajua tulikuwa tumedishi nyama na huyo boy, nikamwambia tumedishi nyama.
Sa alafu unajua nini happen? Hajapika anywhere else. Mbele ya wasichana.
Msee hadi tapika kwa waita na huko nje. Wewe unangoja tu mahali kuna mademu na utapika hapo. Na sasa maana nitapika hadi nyama. Sasa unajua watu walijua tu nimekuja naye, so hadi mimi nimedishi sukuma. Na mimi hadi sikuwa nimedishi sukuma.
Sema foundation kupasua.
Unajua ndio maana nasemanga, naona drugs. Drugs ni kitu kingine tunafaa tuache.
Stimulants. Dante alisema ni stimulant.
Ni stimulants. Man, mimi nikusho siku ya kwanza nilioonja ngwai hadi mimi nilizima.
Ulifaint.
Unakanga mtu wiki wiki hiyo siwezi judge.
Wewe usitake tuongee story zako wewe. Achana tu na hiyo story.
Unacheki ndio nika notice toka hapo hivyo drugs are not meant for me.
Najua vile kubeba ni ngumu mzee.
I mean, mimi na kujibeba
Budo unajua ni mzito.
Si mzito hii unabeba aje?
Ah.
Sasa mimi si mimi nakushow sasa.
Unafungwa ama
Nasikianga tu sijui hadi mimi.
Unajua mimi upuzi ati tunatokea nawe hapo unazima ati unaamka unajipata kwako. Unajua sasa kitu tutafanya tutaanza kulipisha. Wewe unakuja tu kukata na unajua uko hivi. Unakuja hapo unapiga shots mbili mbili, ushaanza kudance.
utazima.
Ushaanguka chini sasa.
Au ukishaanza kuitania na tunajuana, watu tunajuana.
Man,
Sasa si ndio tunapigiwa simu. Mimi hata sijatokea, sina pesa hiyo siku. Lakini sasa wewe umeamua hutaki kukaa na watu waone, unataka tu kudoze doze.
Mama kulala mapema.
as in no. We cannot condone such.
Hiyo haiwezi happen. Mimi ile siku mtu nitaitwa mtu niseme sikuji.
Hmm?
Sikuji kwanza, imagine man umesota au una form.
Ati kuja mwili wako amezima.
Ati kujia mwili wako amezima. Yaani wewe unaenda kukunywa kama siko, basi time umezima ndo mnaona tuite. Mamoro pia tunakoseanga sometimes tunakoseanga. Sasa my guys we are fucking back. Na this time mazee
On, tuko kama leo na tuko on, tuko on.
Man, mi nakusho hiyo break ya kampo hiyo saa kwenda attachment. Mimi na imenibamba. Mimi sijui nilikuwaje lakini mimi imenibamba. Nilikuwa nimesema msichana wa 35 years nitakataa. Ah, mtoto mdogo huyo.
Na mtoto mdogo.
Umerudi na opinion different.
Ah, opinion ni different sahi.
Na mama Dhofon.
Huh?
Mother Phone umeona aje huko kuna options kesi. Niliacha ukisema wewe mama yako na mtoto hutaki. Sasa hii unasema aje?
Sahi hadi nimeona watu kwanza. Watu mzuri sa.
Tu.
Mzuri.
Msichana mdogo tu ako na watoto wawili.
Msichana mdogo ako tu na hari ya nyeusi. Sasa ni mtu nataka nikatae.
Msichana mdogo wa kama miaka ngapi hivi? 50 what?
Ah, 49.
49. Umeona sasa wako on sasa.
Haya watu wazuri wale, watu wazuri.
Karuri ndo pia nangoja arudi anipe maoni yake juu Karuri wanasema yes.
Unajua?
Na hapo Mombasa.
Bana Karuri ukiona Karuri yuko Mombasa bana, mwambie arurudi nyumbani bana.
Nifikirie sana.
Man, tunaweza kuwa tumepoteza ndugu na hatujui.
Sasa ako Mombasa.
Kijana anapunga hewa bana.
Huko na bako bako.
Ati anafanya nini? Na ukiona Karuri Mombasa mwambie bana arudi nyumbani.
Wapi ile ku?
Wapi ile kwa bana kijana anaenda attachment bana sijui huko kwani
Unajua kijana alitokea tu na hizi ma Arafat. Kidogo tu shades. Yoda, si tutapatana? Wazi wazi. Next minute.
Mombasa.
Ako Mombasa.
Ndiani.
Ni Mungu gani huyo anaona?
Ndiani na kwanga Mombasa.
Director akienda
Ngoja, Ndiani na kwanga wapi?
Inaitwa Diani.
Okay, Ndiani. Niko mahali njiani. Okay, Ndiani iko wapi? Iko Mombasa.
Ushaenda.
Ah, sijaenda Diani.
Unacheka na ujui hadi iko wapi hadi huyu jamaa hajui iko wapi.
Ndio jamaa kacha nikaje iende. Umesoma pia kwa kitabu.
Sijaenda Diani.
Kai. Lakini demu yako ameenda.
Mina.
Na uko sawa tu na hiyo kitu
Ameenda.
Uko sawa.
na unatuambia.
Na sasa sina cheki.
Tuna heshima.
Unajua hii nini hii life hatukuangi same, una get? Unaona? So yeye akiwa kwa ocean, wengine wetu tulikuwa karibu na lake, unaona? Sasa kuna vile kwa lake kuna vitu dangerous.
Unasema nini?
Kwa lake kuna vitu
Bora tu nini?
Unasema
dangerous, una get? Sasa sisi tunafurahia,
Sasa lake na watu different kutokana
oh, sasa we, oh, sasa huyu ni mjaka.
si nikaa hivyo. Hivyo ndio maisha nakuanga tu. Unaona?
So na huyo wako ocean.
Hivyo ndio maisha nakuanga. Unashindwa tu umechanganyikiwa. Na nilikuwa nakuona.
Sasa kuna unaona kama umesema kitu hapo.
Niko mimi sijui hata. Mimi niko tu on.
hapa.
Unaniambia vijana wadogo. Vijana wadogo.
Hizi vitu mnatumia
Sasa kuna moro wangu, kuna mwizi wangu, demu yake alienda Mombasa na beshte yake. Lakini moro wangu yeye hakubebwa.
Walienda Mombasa na best yake boy ama dem.
Na huyu moro wangu, okay. Huyu moro wangu ndiye alichanga changa do hivi ndio fare ya mama ijae. Juu hatuwezi enda si wote then. Sasa tujazilie mama na beshte yake, yeye waende, mimi juu nampenda sana, mimi acha
na mama na beshte yake
Tulia kwanza. Best yake ni boy ama ni dem?
nibaki. Ni best mzee.
ni besti
Nini? Hatufanyangi kitu, sisi huwa tunaongea tu, tuna hug, tuna hang out.
Bana cheki, si ni watu wazima.
Huwa wana hang out.
Si ni watu wazima.
Lakini hizi vitu za cool kids tunapanga ukweli.
Lakini una ati wanaweza tu hang out.
Lakini nzuri isikuwe demu yangu.
By the way, mimi niko tu sawa na huyu dem kufanya hivyo.
Ah, we.
Ilikuwa tu sawa. Mbona asiende tu enjoy?
Lakini mimi hadi sikatai. Mbona huyu jamaa achange fare?
We are just best friends.
Mimi kuchangie fare niache huku, wewe uende Mombasa na bebe.
Unajua love is a very different thing.
Wewe hujaipenda, si ndio?
Hujaipenda.
Unajua waendi siku moja.
Ndio nakwambia hujaipenda.
Roho ya Simba, si ndio?
Hii ni ya hyena hii.
Ai.
Hii.
Eh?
Ai.
Hujaipenda mtoto wa mtu vizuri. Usha. Uboy mjui, uboy penda nani?
Alright.
Penda nani?
Anaweza penda, najua unaweza penda but hiyo kupendwa back.
Eh.
Hiyo kupendwa back sasa ndio kuna na issue. So kupenda unaweza penda, watu wanapenda vitu mingi.
Tunawaambia ukweli tunawaambia.
Wewe si unapenda pombe?
Mm?
Hmm? Pombe inakupenda?
Nani? Ay, ay, ay.
Ni kinaya tu.
Uboy kadhani ulipea one week challenge.
Ay, niko dei.
Jana amepasua, sema nini, ati anajiambia ati kwanza hiyo ati detox. Motherfucker, jamaa amekuwa detox siku ngapi? Jana nikakuja na kuota. Ndio hii.
Akili kapotea.
Lakini
Akakataa kidogo, alikataa, alijaribu, aliresist kidogo kama 2 minutes.
sasa ndio nimeelewa wenyewe ile kenye wazazi walikuwa wanasema bad company.
Hakunanga bad company.
Ah, nyi watu wengine ni bad company walai.
Kama
Kama tu marafiki zangu tu na nyinyi ni mmoja wao, wengine wamejaa tu hapa.
najua jana kasi nini?
Ah,
Huyu ameacha tei na ako detox. Ameniambia mimi sasa
Wacha niende.
msinipigie simu saa hii ni kusave pesa, nataka kununua
1 2 3.
sijui ile gas kubwa niweke hapa sijui nini, na tukafanya nikaona yenyewe hiyo structure ya nyumba yake venye anaipanga, akiacha pombe 2 weeks ashaba hizo vitu zote.
Iko on. Sasa hapa nataka mama kuwa anapikia hapa hivi.
Hapa ni kwa mama kwa komedi na ni bed sitter. Mama anataka kununua bathtub. Sasa anashangaa hiyo bathtub tutaweka wapi kwa hiyo bed sitter yake?
Iko na mama sasa atakuwa anaogelea hapo peke yake.
unasema nini? Nilikuwa nimechora hadi nini hapo nyuma niweke ka swimming pool bana.
Lakini unajua shida yake ya wiki, venye ulikuwa unasema asubuhi, bed sitter wiki ukifungua mlango inakaa duka. Ukifungua dirisha inakaa duka.
Mtu ashangae rada ukiua. Mtu akate ni hivyo.
Maze cheki, nataka tuheshimu manyumba zetu man. Unajua nyumba ni naona ni venye ni perception tu.
Hiyo ukifungua dirisha inakaa duka mzee.
Nikifungua dirisha
Inakaa kibanda.
Nyumba fulani inakaa hostel.
Ya open.
Lakini sasa unauza nini?
maana unajua nashangaa tu msee kwa dirisha cheki. Side sigara ma bro, sasa side sigara natoa wapi msee?
Ni kama mtoto wangu huvuta fegi sana. Sasa neighbor yetu ndo anakuwa mwenye shop. So jamaa utamsikia usiku wa manane amebisha. Aite huyu jamaa kamuzie hodi.
Unajua sasa shika hiyo inakwanga mtu watu wanakujua kwa sababu ya si personality yako kwa kitu unafanyanga. Mtu anataka kujua vizuri, anajua tu huyu ni yule msaduka.
Mtu wa maoni.
Ama uko page.
Eh,
Mtu akujui kama tiwe ni wiki.
Ah, wewe ukishakuwa pedi kwanza hata uchange aje.
Ni hivyo. Wewe ni pedi. Ukikosa leta ni makosa.
Ndio.
Hauna leta?
Eh man. Sasa nakutolea wapi lighter ndugu yangu? Unajua kwanza unachukuanga dakika mingi convince msee hauna hiyo lighter.
Unajua hadi
Ni vile ni appearance tu.
yaani huwa wanakujaji tu huyo ako na kiberiti. Bro, uko na kiberiti. Nipe kiberiti.
Toa kiberiti.
Sasa nikaa tu sasa ukipata brand alafu namuuliza yo si
Ni uko nayo. Uko nayo.
alafu unaanza zile
Ni mrefu fulani.
Uko nayo. Ni nini?
unaona as in unakaa tu hicho hata si unaona cheki tu as in unaona
Wewe huwezi kuwa hauna.
Ni nini?
Ati hiyo huwezi jitetea. Hiyo ndio huwezi jitetea.
Hey.
Maana mmekuwa naona juzi kuna huyu jamaa ni tangu sijui ni Charlie Kirk kama ni Lika kama ni nani. Huyu jamaa hutetea Charlie Kirk, huyu hutetea ma rights za ma lesbian.
Charlie Kirk.
Anakuanga against.
Ah, anakuwa against bana.
Bado umeona jamaa huyo venye alipigwa headshot na sniper.
Okay, ilikuwa next shot. Next.
Whatever, siku kwani next imeshikilia kichwa ama kishingo imeshikilia mguu.
Ah, ziko hapa juu.
Oh, huyu jamaa unajua hiyo sniper ni mbaya.
Alimwahi kama alikuwa kwa gari ama amesimama tu mahali.
Buda
Ah.
Mimi nilisikia hiyo story nikifuatilia. Sikuwa najua rada ni gani.
Sasa mbona unakuwa na simu?
alikuwa anaongea, unaona sasa venye anaongea.
Ah,
Unajua jamaa anawaitanga nyinyi magay wote na malesbian mnawekwa hapo na watu wenye hamuamini Mungu mnawekwa hapo, mnatoka moja moja, mnauliza swali, anakugonga, anakugongalia, anakujibu.
Ah, piga fact.
Unauliza, anakupiga mafacts, unakuja tu na maswali zako zote, anakupea majibu zako. Sasa iko tu after amejibu tu swali moja hivi, akienda kwa kama hiki chini. Rapa. Mzee ilikuwa kama movie. Hapo unajua sasa pale kwa maji juu. Si ati zile vitu tunaona kwa movie ati ni jaba mzee.
Hii ni reality.
Ni jamaa alikuwa kwa rooftop Kang'ora. Hivyo.
Na tu
ulimcheki man, vile alipiga shot.
Jamaa ako healthy. Uko tu healthy, uko on.
hawezi kuja Kenya tu kuna watu kadhaa.
Eh, hadi mimi nilikuwa naulizia nini?
Nani akuje Kenya, mwenye alikufa ama mwenye alipigana risasi?
Mwenye alipigana risasi.
Wow.
Kuna watu kadhaa.
Kuna nasikia tu ati unajua kuna watu
Ah.
Kuna watu mnataka wanafaa waende.
wanahitaji kuenda. Mimi nisikia sikia tu fununu, sijui.
Lakini akikuja Kenya, hapana, asikuje Kenya mzee.
Unacheza
What?
ilikuwa jana juzi tulikuwa napiga story ya vile unaweza ile time ya maandamano vile masansa alikuwa anapigwa hadi msana toka ananyang'anywa gun.
Atakuwa gani?
Gani?
So na imagine unapatana wewe ni msee wa nduthi.
Bado umekuwa.
Unapata msee wa gun. Jamaa ameweka gun hiyo nakwambia chiki chiki nipeleke huko na jamaa uniform na jamaa uniform.
Nipishe na hapa chini, nipishe hapa. Nipishe na mzee amekuja na gani?
Wewe unaweza fanya nini?
Wewe buda, mimi nambeba. Unajua mzee gani si mbao. Hiyo kitu ikikupata umegenya mzee. What the fuck? Watu wanasema huyu jamaa mwenye alimpiga ridheni huyu mwenye alikuwa anajaribu kuwa Donald Trump akashindwa. Sasa alienda aka perfect skills. Alikuwa anadai kuona sasa kama ako on.
Na sio jamaa aliuliwa.
Eh?
Aliuliwa.
Kwani unadhani wanashikanga the right person mzee?
Nasikia aliuliwa, lakini sasa siwezi jua.
Ndio.
Lakini hapo nao make sense.
Huyu jamaa anaweza kuwa ni mwenye alijaribu kuwa Trump akamiss. Sasa alienda akasharpen skills.
Conspiracy theory.
Sasa akakuja kuona hivi venye nimeng'ang'ana.
Ay, kwanza nakwambianga hakuna wase wanajuanga kuunda conspiracy kama wase wa TikTok. Fuck. Ka ile time tulikuwa na Harambee Stars ilikuwa ina participate
Yeah.
Ile chan.
CHAN tournament. After tumepigwa na
Change.
Big up to Harambee Stars.
Madagascar, by the Harambee Stars mazee, big up.
Mtubeba hizo game mbili.
Mlisaidia mtu mahali.
Alitubeba do, what the fuck?
Na pia Tikoni.
So unacheki man, sasa after tumepigwa na ilikuwa ni Madagascar, si ndio?
Yeah.
Mtu anakuja tu anasema ati tumeapply ati hiyo game itarudiwa afresh.
Yeah.
Ati juu kuna bao tulikuwa tumefunga na ikakuwa nini disqualified.
Yeah. Yeah.
Una get?
Yeah.
Kuna bao tulifunga ikakuwa disqualified.
Eh.
Kuna hiyo score yenye ilifungwa
Sasa alafu sa as in unakuja tu una insight wasee wanakuwa na hope ati kuna game na hakuna shit.
na hakuna shit.
Hope madawa si.
Hiyo ndio inaitangwa aje na kizungu?
Eh, mimi hapa sijui.
Unauliza nani?
Inaitangwa chaos.
Ni chaos.
Yeah. Why you just being chaotic?
Hii inaitangwa chaos. Kwani chaos ni nini wewe? Tuangalie kwa dictionary.
Chaos ni vurugu.
Angalia chaos. Chaos ni the fact chaos.
Chaos ama chaos?
CHAOS. Chaos ni watu wengi wanakuja pamoja. Wana cause chaos.
Chaotic, una cause chaotic.
Ziwezi cause chaotic, what the fuck you mean wana cause chaotic?
Just kuna kitu kingine nilikuwa nataka kusema juu ya chaotic.
Wana cause chaotic nature.
Chaotic situation.
Chaotic vibes.
Angalia.
Angalia meaning ya chaos.
Angalia.
Ni hizi siko na dictionary.
Acha niitafute.
Huyu jamaa.
Lakini pia wazazi wengine wanakuanga aje. Uita tu mtoto Dickson.
Diki, kuna msee high school anaitwa Diki usikii.
Bwana. Ndugu.
Send it for.
Diko Diki. Alafu kitu mbaya ni hadi deputy wetu alikuwa anaitanga Diki.
Oh,
Diki.
mimi sasa nijue nyinyi mnalia hizo.
So jamani itajuanga.
Kuna mahali huko Nyanza inaitwa Jaluoni, Nyanza. Ndugu yangu utapata mtoto anaitwa Prado Onyango.
Walai.
Yeah.
Yaani kwa wazazi wanaitanga tu mtoto kitu yenye wanapenda.
Yeah.
Kitu tu imekuja kwa kichwa masaa.
Kitu ina motivate kwa life.
Unapiga Sean Michael Omena.
Umeona?
Umeona ni chakula bwana.
Hakuwezi kosa mtu anaitwa Omena huko kwenyu.
Lakini wewe unakuwa na majina tu zingine weird weird.
Wewe kama unaitwa hivyo unaitwa.
Achi, eh.
Umesikia jina ya huyu jamaa na mtu mwingine? Umesikia jina yake ya kwanza? Wagucha tuiseme bado.
Lakini jo. Unajua mimi siku ya kwanza kumpata ilikuwa kila ni joke.
Unajua nadhani ni nickname.
Nasikia.
Nickname gani kama hiyo? Hadi tunaweza kuwa tumeitoa wapi?
Lakini huyu jamaa anasema nini?
Ai. Ati Prado Kamau. Na wewe unasikia venye unaitwa wewe. Yenyewe ndiko kwenyu basi.
Lakini
Hiyo tumeamini, hiyo ni ukweli wanaitwa hivyo. Ila hata usitu explain sana.
jina unaendeshana na mimi maumbile pia.
Uongo. Hiyo kitu tulikwambia kwa episode 4 haikuangi hivyo.
Weekend.
Kama unaweza kumbuka episode 4 tukiongea kuhusu Kanini Kega na Dickson Munene.
Ah. Imekuwa mrefu.
Sasa tuko episode nini hadi? Lakini unakumbuka Dickson Munene, siku na dem yake alienda akasema uongo.
Dickson na
Huyu jamaa ni jina tu kubwa.
ni jina tu kubwa.
Huko Munene huko uongo, Dickson Munene uongo. Na kuna dem Kanini nani Kanini Kega dem yake naye alisema hii jina inamchomea juu huyu jamaa huyu jamaa vitu wanafanya huko si Kanini Kega hata kidogo.
Na ile za NASA ninamchomea. Vitu anafanya huku ndani.
So huwezi sema ati jina inaendana.
Lakini Dickson Munene na ile za NASA.
Lakini
Si director anaitwa Richard. Is he rich? Unajua
Na hapo kwa chat
si unaona? Sasa maumbile na jina are two different. Lakini mzazi ukipea mtoto jina once again
si huwezi blame though, unajua
consider, they should consider. Wewe unatu consider au tu consider. Unaona sasa shida ya kuja sasa tumkiwa umenini?
Bwana, ndio hujatuambia wewe holiday ulikuwa unafanya nini msee?
nilikuanga tu yani it's belong. Sema tu it's belong.
Buda, kama hawa ndio walimu kama acha tu.
It's belong. Tulikuwa huku na more fulani hapo ilikuwa tu makuota.
Ni wakuona tu. Unajua nasikia kuna watu wameenda atacho mjei. Si kuna mmoja wako yuko na mjei atacho.
Oh, alikuwa amesota, ilikuwa mbaya.
Bado unajua ukifika station yenye unaenda mjei na uko campus.
Ilikuwa mbaya.
Pigia tu wazazi simu.
Hapo sasa unajua hata wazazi is already out of the equation.
Hawezi saidia.
Sasa skinny dem naona alikuja pale.
Dem mnono.
Akasema ana move in.
Hapo hata mimi ningeenda gym, ningeenda mjengo.
Unge tu.
Unajua shida hadi si kwenda mjengo. Shida ni ukitoka jioni utakuja utapata huyo mtu wako huko bado. Sasa unajua sasa hiyo nayo.
Yeah. Change of idea. Ningeenda mjengo nisirudi.
Hapo inataka ndio maana unasikia hadi wazazi wengine wanapotea. Unadhani tu huyo mzazi ati alikimbia tu. Nyinyi mnajajua mzee mnamuita ati sijui father sijui what.
Watu wanafaa wapatiwe chance waseme their side of the story, si ndio?
Anafaa aseme mi ile kitu ilifanya mimi nipotee huyu mtoto ni ABCD. Unaona? Sasa huwa tunajaja wazae na mjui mzee. Wewe unajua mzae bana before afike point ya kupotea wewe.
Lakini hata encourage mtu apotee though.
Zi weka kuna reason na kuepa, haina haja ujinyonge.
Unasikia? Mtu anataka kuhepa majukumu.
Nasikia?
Zi si ati majukumu. Unajua kuna majukumu mengine huwezi saidia, huwezi saidia. Utajiua, utakufia hapo ndani hiyo ndoa. Bana potea. Wewe uko na chance, wewe enda uanze ya fresh. Waachie hadi vitu zako zote, wacha wakae nazo.
Wewe hepa.
Enda uanze huko upya.
Kwa kasi tangu alikuwa anapiga mastori za mzee fulani anakuja, anakuoa vizuri.
Lakini
Afu mkika kama miezi kadhaa hivi, anakuachia kila kitu yeye anaenda. Yeye alikuwa tu hapo for the thrill of those.
as in,
Naona hiyo moto inakwanga hapo kwa mapenzi.
Ngoja.
Hapo hivi sasa.
Sasa anakuachia vitu zake zote anaishia.
Anaenda. Siku moja tu anaenda akienda.
So huyo mzee ni kitu yeye hufanya yani.
Tu anafanya hivyo.
anaachia say good amount of property ama ni puzi tu.
Si bed city, sasa ukafikiria bed city iko na ni kitanda.
Sasa ndio hiyo sasa tunasema hufai kusema ati anaachiana, maana unajua unasema tu anaepa bana.
Ndio sasa vitu za bedsitter unasema unaachiwa vitu, what the fuck. Bedsitter kwani ukiweka bedsitter ukiweka gas si imejaa?
Huyu jamaa ameweka gari vile.
Kwa hiki hakuna space tunapita hivi.
Msijali.
Hiyo gas ni kubwa. Hiyo gas ni kubwa. Hiyo gas ni kubwa juu.
Ngoja mkionanga na dose dose yani tukiwa mahali mahali hivi muelewe. I don't find comfort mazi.
By pia watu
Nini? Usifanye ile ati una judge. Ah ah.
Hawa watu zima zima kwa mabukra pia ni kama inakuanga tu hizo stress.
Situation is the same.
Hawa watu wanakuanga na stress mingi sana. Unajua mnaweza judge mtu ati juu amezima zima ovyo ovyo kwa bukra, oh ati amedoze.
Bana.
Kumbe kwenye ametoka mazee.
It's hard.
Kuzuri.
Hadi anajua hakuna penye anaenda kulala. Sasa inabidi tu amezima tu. So msijajingi watu.
Usimwekee pia.
Na unajua ukipiga hesabu vizuri most situations inakuanga tu ni mademu.
Baadaye madem ndio hufanya maboy wengi walewe, wakati wa lose direction.
Unapata jamaa hataki kwenda kwake.
Unikumbusha nini kitu kingine? Ati umesema boy hataki kwenda kwake?
Unapata tu bodi ya dai kwenda huko.
Oh.
Ushaizurura na nduthi.
Sijai, usha.
Ah, sijai.
Ati msana zuri bana, ati msana ati akiona hii inaenda kufungwa ameshift ameingia ingine tu, eh?
Hautoki space, hautoki space bwana.
Ati yo yo one tukatoa hadi asubuhi.
Hazishiki, huko zishiki.
Tuingie tu, kumbe anajua huko ni kwenda kufunga.
Huku mnafunga saa ngapi? Huku mnafunga saa ngapi?
Ati 6, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
6.
Hiyo iko sawa.
Sawa, tuongoze jagi. Kuna mori wetu alikuwa anatuambia jana tukiwa hapo hapo hiyo shop hapo kwenye tunaishi. Ati moto alikuwa ametoka kazi. Ameenda zake jagi. Akapata kufulia jina gwanga ziko mbili sasa. Sasa kadhani akosi kiateka basi. Ai, na nimelipa rent.
Kiateka leo amejaa mama rada.
Nimelipa rent bwana. What the fuck? Kwanza anapiga kiateka, ana control kupiga kiateka before kiateka achukua anasikia huko ndani kuna watu.
Confusion kiasi.
Anasikia motion.
Akasema
Anasikia ai
Kitu ya kwanza ambayo inaweza kuja kwako, unajua hapa ni kwangu.
hapa ni kwangu. Unajua kwanza unatoka hadi chini, unashuka hadi chini, unapanda tena ukiconfirm kama ni kwako.
Kufuli ambazo ziko ni mbili.
unaangalia room number, unaangalia next.
Yeah. Unapigia kiateka ati nakuwa nimelipa nyumba gani?
Unaangalia.
A47.
Sawa.
Haya.
Aya, unakuja unabisha hadi kwa F9.
Hapa ni kwa unaniona?
Hai, mambo. Unanionanga hapo kando.
Kazi zimeshika zinashuka shuka kiasi.
Eh.
Hapo nazo zilishuka, hapo kwanza zimestabilize. Alafu sasa ukikuja,
Unajua hadi hiyo neighbor anashangaa ati nakuonanga, si ni kwako, what the fuck mimi nakuona kwa ni kwangu.
sasa ukirudi mara ya pili, zile sauti ambazo sasa unasikia, they are not amusing man.
Ni mtu anapiga.
Sasa zimeongezeka sasa.
Sasa zimeongezeka na alafu pia
Watu wanapiga makofi huko ndani. Hey, what the fuck kanisa, kwani fellowship imekuja kwangu? What the fuck?
Leo si siku ya chama.
Kwani mimi hata siendangi church?
Unashangaa mimi hata sina chama jamani.
Hai.
Acha nibishe. Hey.
Chini kwa kadangu chini kiasi.
Huku ni kwangu. Hey.
Knock knock.
Hakuna.
Ukienda kunock, wacha hata na kunock tu, unajua kwanza ako curious ni nani. Si unajua kuna kana hizi milango zetu ni alafu anaweza chungulia.
Anachungulia, kuna anachungulia kale kashingo.
Si alifanya hivi akafanya hivi pazia. Ati
Ah, the surprise akakuwa the surprise.
ndugu yangu.
Hata hakuambia kitu.
Hata kufanya shit, alikuwa the only thing alikuwa na maintain ni kupumua na kutembea.
Na avocado zake na mayai. Akaenda moja kwa moja hadi wapi? Klabu. Naambia hizo vitu zinasaidianga sana.
Wait, akaambia tu wait aje, chukueni tu hizo hizo.
Nipe jack. Tafadhali waiter, kwa heshima yako.
Watu usisabie mtu mwingine kwa hii bukla.
Kwa heshima yako.
Niletee kwanza.
Niweke tu jug hapa na straw.
Jamaa tuambia ati yeye alikaa tu kwa hiyo klabu hadi saa 2 tu asubuhi.
Buda. Asubuhi, as in hiyo jug alimaintain nayo.
Alafu saa hiyo masaa hajui kaa arudi kwa hiyo keja yake hapo.
Si niende home.
Alirudi tena malitoka.
Home.
Zi alienda kwao mtaa.
Ocha, si ndio
Kwao.
Sasa hadi buda, imagine budako kuja kuconsole, jua as in budako ati amejua
sasa
Ngoja huyu ni demu wa miaka ngapi kwanza?
umeachwa.
Unajua vitu zingine zinakuanga za tunasema huyu boy demu yake alikuwa miaka ngapi?
ni boy, tunaongelea boy sasa. Hatujui hapo.
Mimi si miaka hatujui, hakutaka kutupea
Hakutupea details.
Unajua vitu zingine zinakuanga za kujitakia.
hiyo.
Mbona ungeenda demu hizo miaka zote by the way? Unajua unaweza pata hizo miaka 10, 8, 9.
Unajua kukaa na jug hadi asubuhi bro, unajua.
Ukifikiria maisha yako
Unajua ilikuwa kitu saa 4. Sasa wewe unafaa uhang na hiyo jug na una pesa nyingine. So ni hii jug moja hii ndio inanipeleka hadi asubuhi.
Na sitaki kuzima.
Yeah. Kwani lazima utazima aje na huko huko ni kumeharibika.
Utanifukuza.
naona kwingine.
Unajua hao ni watu wenye wanaonanga game sita na soda moja ile ndio. Juu usicheze na kuvuta straw hivyo ati
Anaona La Liga, anaona Bundesliga na bado anaona EPL.
waiter anapita tu anamuuza kikombe iko tu juu.
Hadi anauliza wait, hatuwezi ngoja ya kesho.
As in waiter anapita tu hivi kikombe hivi. Eh, wewe mzee. What the fuck? Anaenda hata hivi game ya pili ya Man U sasa ndio kikombe sasa iko hapa sasa.
Sasa hapo ndo anajama.
Ayote na kama ona hapana. Acha tukulipie hii wewe hii kitu ipe mtu mwingine bwana. Umekaa huku sana bana. Umeona game kutoka asubuhi kick off. Sasa hii ni dakika wewe amka.
Bana. Tunafukuza watu wa mzinga tunakuacha.
Lakini unajua by the
Ati anataka kupewa remote yake teso.
Juzi nimelearn vitu mbili. Unaona hii time yenye tumekuwa na CHAN. Si madem pia walisupport Harambee Stars.
Eh.
Sasa ile heartbreak si usikianga kwamba timu zetu, especially watu wenzangu wa Man U pale, ile heartbreak unasikianga kila weekend, mademu walisikia na one day. Hadi wao wakaimagine vile si survive na football. Nika notice kitu moja. Wale tunaweza jifanyanga, lakini football sometimes ni sense of inasaidia wasee wengi kutoingia depression.
Ni kweli.
Eh.
Lakini watu wa Man U kwa sasa hivi na wasaidia hivyo kweli.
Kwa saa hii na hiyo side
Okay, apart from wa Manchester au ambao hatuwezi saidia. Unajua kama nyinyi mlikuwa meant for playing cricket, you are meant for playing cricket. Mkianza kuchange itawa cost.
inawasumbua, inatatiza kiasi.
Eh.
Sina sikia ukienda kwa therapist kwanza anakuuliza wewe ni wa timu gani.
Eh, pia yeye hataki mtu wa Man U, hata amelemewa.
Sasa unasema nini na ukipata therapist wako ni wa Man U?
Sasa wewe sasa
Sasa
Wewe unaenda kumpelekea shida zako, inabidi sasa wewe uongee na yeye sasa.
wewe ndio muongeleshe sasa.
Yule therapist ameanza kulia bana. Tulia, tulia sasa. Tulia, keti hapa therapist. Kuja hii side. Sasa una advice sasa. Juu kama wewe ni wa Man U therapist hadi hawaongei na watu wa Man U.
lakini mpira is not for the weak hearted. Ndio vijana right tunaonangi hizi shit.
Unajua hiyo kitu yenye mtu anasemanga,
Wewe umbwa. Huyu jamaa inasema nini? Na ni nyeupe. Unakaa bajia msee. Unaongea kuhusu light skin.
Nasema vijana naona
oh,
kuna
Cheki huyu boy.
jitete.
vijana wachingi ball.
Hiyo kitu unisumbua. Ati watch ball aje?
Hiyo kitu inanikasirishanga sana.
Oh,
Wewe inanikasirisha.
Okay, ka watch ball unafanya
I'm sasa mimi watu na chill.
na chill.
Unachinda nini?
Huwa nachezanga mafifa.
Unafunza forex.
Mimi ni wa mapool. Natembeanga na madem basi. Mimi ni best. Mimi ni dancer msee. Unajua madansa ndio kwa hizo tabia.
Oh, by the way.
Madansa.
Huyu ndiye anajua madansa wengi. Huyu unakutana naye ashaanza kusalimia watu wamevaa sijui nini kwa masikio mpaka sijui.
Man, tusikue
Madema boy madansa ni madansa ujiona.
Man.
judgmental.
Unajua wenye madansa ujisikia wewe.
Bana, wanataka kukuhug tuko hapo dada.
Madansa umeendanishana na mwili wako dansa kidogo kidogo na unafanya.
Bro, ase utakanga ku. Mimi nakwambia ase hautai compete nao madem bro. Hauwezi not unless uko na ganji.
Buda hata hatujaingia klabu, hata hatujalewa jamaa ashapiga mamoves msee kangura.
Kama una ganji, kuwa dancer. Bro, tuko tu tumeingia tu bukla hivi. Jamaa shaona madem fulani hapo hivyo. Nimeona tu amekimbia tu.
Unakusho
Ndugu yangu unajua mimi siwezi.
Huyu hata sijawahi
Sasa
si nani si nani ama Morio tu Yusta naona Duso anakuwa madansa.
naye na dem.
Sana umeingia tu na hivi space hata mjakisha hivi msee ashaanza mamoves.
Stano tu ako tu hapa.
Ukiona dem po msee. Kiasi kiasi naona ya Dusu juu.
Du kwanza juzi kidogo apige
Ah.
Achana huyo boy hivi.
TikTok moves one two ameshika. Sasa hii sasa tunaonekana nikaa.
Wewe hujaipata Edu kwake kwa kioo. Ako zile tu. Ati afu sasa simu iko hapa TikTok. Sasa anaivisha hiyo move. Ati alafu anakushow hii masaa ingine.
Huyo boy na Man U.
Lakini watu wa Man U wanakapitia man.
Ati hii ndio itaitwa masaa ingine hii. Ati hii inaija bro. Nani sinye ni alinunua ring light bado.
Lakini hatuna bana madansa madem.
Ah, madansa wako tu sawa.
Madem.
Madansa wako tu sawa.
Madem.
Ushai dancer, ushai date dancer.
Yani sijai risk.
No.
Lakini mimi kitu nishtua nini?
Lakini ni wako poa.
Nini ukushtua? Umesahau, si ndio? Na amesahau kitu mshtua.
Sasa kwa mbaya, kama tu tulimuita.
Una date dancer. Umekaa tu na hivi ati umehang sasa ndo umemedi. Kiasi kiasi ashapiga simu ya zoezi. Mzee saa 4 usiku bana ati tunaenda kuna move, kuna move.
Kuna move
Kesho tuko na nini? Tuko na show.
Bro, cheki jana niliona dance moves za wase, especially ile yenye saa wanageuzanga tu odem ile mapartner zile, ile anageuzanga dem. Ase niliona wanageuzana na passion. Unajua kuna kugeuzana ya dance.
Lakini wewe ni boy wake uko hapo.
Alafu wewe ni boy wake atukutua hapo una support dance. Na unaona tu mwanzo wako anakunjwa tu na jamaa.
na anakunjika.
Anakunjika fiti.
Hiyo stingo ya kumgeuza, hiyo stingo itabidi mnifunze kitu hiyo pata na kuja na mgeuza hapo inatoka.
Hata wewe aje okay.
Hiyo utamgeuza hivyo.
Unarekodi tu
Juu wala mimi because I feel most of the time. Hiyo mtu ana date dance kidogo man.
Labda ukuwe dancer pia ndo utoboe.
Ya.
Otherwise utakufa tu na
Kama
Unaenda roho baridi
hasira.
unaenda zoezi twende.
yani. Ile roho baridi hapo unaweza kweli.
Sasa wewe uko hapo, mimi niko hapo.
Kwanza hujapata wako mwenye anakimbilia msanii sasa. Ameona nani Odi wa Murang'a anataka kumkimbizia haga.
Mi madema
Nataka wa dance na Odi. Na huwezi mwambia shit.
tunaweza nikasirisha.
Mimi nakushow usicheze teni sana usiku, sasa ndio umepata time na yeye siku yote wewe umekuwa mboka. Sasa saa 4 usiku sasa wakati unalala.
Ndio anakwambia kuna event.
Nilikuwa
Siku kushona.
Tunaenda kudansia nani?
nimesahau.
Ai.
Wow.
Man kushona kina Charisma wako in town.
Usikiwa afu na anakushow na huko ticket ni dhao mbili babes.
Wow,
Sidhani unaweza kulipa. Wewe utakuja.
man.
Wacha hata tu niende nini.
Acha tu mimi niende. I'll record for you. I'll show you.
Jusia tulipi entry. Acha mimi niende. Wewe tutalink up asubuhi. Kangura.
Nini video zinakufikia. Mama, ndio huyu mama.
Bro, na bro kwa wapi na deni yako? Kwani mamuri wako anapiga simu akiwa huko sherehe.
Kwanza kuna majamaa fulani nilionanga IG.
Kwani
Huyu msanii anaendanga tu nje ya club, alafu ana time tu zile magari zenye zimepakiwa, zenye anaona tu anajua tu hapa kuna activity. Alafu ako zile za ndio ule manzi yako anafinywa pale. Na alikwambia ameenda kwa anko.
Ndio jamaa.
Ndugu yangu.
Kama anajua kuna this weekend watu watafinyiwa sana.
Lakini this weekend
Na anasema kuna weekend watu watafinywa.
kuna weekend nayo ni kubaya man. Acha mimi nikushow. Kama uko na dem chuka.
Tutawafinya juu ya makuota.
Sasa na kununuaje
Wewe fanya hivyo.
hii ni umbo.
Bele madem na ufinye vitu za upuzi.
Ah, sitaki kusema.
Lakini pia mimi ningekuwa dem.
Utafinya juu ya kuota.
Ati mko.
Man,
Mimi najua
Na najua huyu jamaa kwangi sawa.
kuota tu.
mimi najijua.
Ngukuna unafinya juu ya kuota.
Umefinya madem ngapi juu yako?
Sijafinya dem juu ya kuota.
Usiniulize swali ya upuzi mimi. Unaangalia nini?
Huyu anawafinyanga juu ya Minute Maid.
Ule mamini mbili.
Huyu hadi si kitu, huyu ananunuanga vitu, huyu ni G.
Mbili.
Ushipatana na huyu jamaa akifanya shopping.
Mimi ndio inakwanga kwa list.
Minute Maid inakwanga kwanza. Hadi msimu uzie hujua, anakanga pia ametoa Minute. Anakwanga amemwekea hapo.
Kwanza amekuja disco amefurahi furahi hivi.
Akiwa na short na zile slippers fulani. Pia huyo Minute Maid.
Unajua leo kuna mtu anapiga njozi.
Hadi edit na nini kuota. Unajua kwa Minute Maid, unakunywa juu ya Minute Maid. Kwani how bad is the situation?
Kuna zinashika, kwani zinashikanga aje?
Minute Maid.
Ah, unajua.
Mimi sijui.
Okay, mimi sijui kile wafanyaga happy, unaona?
Ama ni juu ni 1 minute man.
Siri ni hiyo. Sasa siri ni kama unajua wewe ni one minute kaa nini, eh? Usikwange eti wewe ni mchache pia huko hivyo. Kuna tu vitu story peana.
Ukuwe mfani.
Kuna Minute Maid. Buda, unaona demo akiwa ameshikilia hivi alafu anampea tu story. Ah, hadi anasahau mlikuwa mechi, unaona?
So before hiyo ndo iko hiyo ndo kitu unafanyanga so.
Mimi
Si kila siku.
nachekingi, lakini si ni as in mimi nafikirianga labda mimi sijui naweza clarify. Hasa mimi 1 minute nasema nini?
Sasa 1 minute man.
Ah, wa.
Hasa 1 minute kazi ni wageuze mbio. Ile design utajua masaa imeenda. Unaona? Unamkuta kuna mafungu mingi mingi. Ajui
Ni dogi.
papa unamgeuza. Umegeuka kila ukuta bana.
Ukisikia manjua, ukisikia nani?
Buda.
Ukisikia kina kama wanaenda kukuja, unawaambia churieni hivyo. Kwanza unatoka nje kidogo. Cheza na nini sasa wewe? Cheza na dirisha yo.
Alafu kama umeambia nikupe maji. Nikupe maji. Mimi nimejaa sana. Dakika imechomeka kwa kitanda.
Unamwacha hapo kwa bed. Sasa unamwanga ndio, nataka maji.
Anatembea na confidence.
Unatoka
Lakini make sure umevaa short, usitembee.
Sisi nini
Yeah. Nataka maji.
Anauliza hapo kama ni mnyonge, unataka maji. Anamtetea tu hapo tapu hata teketeke.
Unamchekesha kidogo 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 hivi, 1 2 after 30 minutes dakika nyingine moja moto.
Moja.
Kwanza hii sasa unajua unafaa improve.
Ma hot fire, ma hot fire.
hii sasa hii ina
Hii inakuanga noma juu unaweza piga hadi 2 minutes.
sasa ndio hiyo. Eh? Sasa make sure eye contact hampatani sana.
Usitikia kuone.
Inakuja inaona ikikaa tu hivyo enda hivi tukienda waguri.
Usitikia kuone wewe. Usitikia kuone.
Ule akiwa intimacy, ngumu kiasi.
Usitikie.
Nishipata mwingine.
Tukambe bwana mtu kani hizo manini huwezi ingia intimacy bwana. Intimacy una maha before.
Eti wasi hiyo time. Nimepatana na mwingine sasa mimi nikadhani venye naonanga kwa movie ni ukweli. Sasa si mimi tukiwa marara nikampiga kofi. Si naonanga iko hivyo kwa movie. Atunampiga hivi kofi ra, eh?
Nani?
Alafu unamfanya hivi.
Ulikuwa vurugu.
Ila kuliumana.
Hii si ndilo ile.
Sasa nilikuwa we. Maana ilibidi nitoke kwangu usiku, saa 6 usiku. Unajua ilikuwa noma juu kufunguliwa gate na wachi yote unasema umeenda wapi?
Umetoka wapi?
Sasa aliniambia itabidi umetoka.
Mimi unavaa short alafu anakutupia trouser hapo hivi.
Ah.
Sasa kijana unapata ulivaa ngoza upside down. Mimi niko nyuma.
Oh, fuck.
Unapita na hiyo time unapita na mambo yako. Hadi ndio kuongea sana. Anada mzako unaenda wapi sasa hivi? Ah, 1 2 1 2.
Ama mkiwa klabu unaambia ndio dini yako. Ah. Siku hizi tuongei.
Kwani ulifanya?
Ah.
Ah, mimi.
Boda hapo ndo kila mtu anajuaga sign language.
Ile ni siku na leo unataka kulia.
Bro, kwani unaenda? Ah, 1 2 1 2 1 2.
Mtu anashangaa, rada nikaa unapumua haraka kidogo na unatembea rada.
Wewe lakini ilikuwa hapana. Jamii nilipiga ile kofi. Mimi nilikuwa na expect napiga kofi hapo na ndio. Shock me. Niue.
Haya, kuwekea sasa kuwekea yote. Ndio hiyo.
Eh, nipige hivi ni ati sasa nipige ingine hivi.
Niue, nimalize
Hapo ni mnyonge, ati ni mnyonge. Mimi sasa kwanza ni siku pekee part ya kumnyonga. Yaani ningefika hiyo part ni kama hata ningekuwa sahi kwa koti. Otherwise case number
Sasa mbona nipige faint?
367.
the defendant
Umpige faint. Sasa hii inaweza kuwa ngori.
hakufaint. Aliamka na mimi. Eh, inabidi tulia. Nipige iza nitatoka.
Nile.
Nitatoka.
Sana dinya nani bana?
Nitatoka. Nitatoka.
Kuna madem fulani wanajua boxing nini taekwondo huko.
Oh.
Hujui kitu tunasema wewe.
Ujaona wale madem wa taekwondo?
Ah, mimi niliona mmoja.
Na mademu kwa sasa shida ni unaweza hadi kuchukua sweep.
Mimi imagine una imagine
Mnaweza hapo kuongea kuchukue.
Hii t-shirt nilikwambia usivae.
Na mbona umevaa?
imagine demo anakimbia kwa nini?
Ah, hii ni safi.
Demo anakimbia kwa tarmac barefoot. Demo anakimbia kwa tarmac barefoot.
Yeah.
Alafu akifika hapo hivyo, ria,
Mangumi mao.
push ups za ngumi.
Mapush ups.
Ndugu yangu, mimi nilijaribu kupiga
Si na sisi anafanya siku moja. Sisi ati anafanya kitu ati siku moja.
nilisikia hapa nikaa imedislocate.
Ni kitu amekuwa anafanya tangu akiwa mtoto.
Ni kitu anafanya Monday, Tuesday, Wednesday.
Huyu ni mtu amezoea kuteseka.
Sasa anaweza kuchukua team kwa argument.
Eh,
Ah, usiagi na mtu kaa huyo, mbona hadi tuna
hakuna haja udedi tu bure. Imagine kwenda kuambia tu wasee hata kama ni hospitali, waende tu kusema tu mazee, hii nayo.
Imagine dem yako amekupiga design, unafaa muende OC.
Hii ni mama amenikuta.
Alafu sasa umetuita tukupeleke sasa OC sasa. Alafu tunakuuliza kwani nini imehappen? Unajua huwezi kusema.
Atusikii mama.
Ah, siwezi sema.
Siwezi waambia.
Ile ni kitu tu naisema kwa deathbed.
Bude siwezi waambia.
Kuna siku.
Mimi ning'ang'ana hiyo OC ili niende nikikroti hivi.
Ah, siwezi waita.
Siwezi waita mnikujie.
Wakangu siwezi waita. Afadhali nitumie
Ni kazi zile form nakwambianga ati Achana nayo nikabounce nikajambana.
Ah, utaki bouncer nini?
Ah, nimekumbuka mabouncer nikasikia uchungu kwa moyo. Achana na hizo. Man, mimi nilidhania watu wameachana na mimi.
Mapantana wanakuanga na kiburi.
Wametufuata hadi mtaa hadi attachment man.
Unajua tulisema mimi nimenotice kitu. Umesimamishwa na bouncer?
Eh,
Umesumbuliwa na bouncer? Wewe pia umesumbuliwa na bouncer?
au si ati ni mara moja.
Oh, wewe nani kawaida. Stanos pia umesumbuliwa.
Huyo hata kumuuliza.
So umenotice kitu common na nyinyi na mimi, ndio mimi sijasumbuliwa na bouncer.
Kwanza Stano. Unajua Stano. Unajua Stano alikuwa anafaa kuwa hii set.
Karibu angamie huyo.
Lazima watu watatuambia man.
Mabouncer wa DJ juu. Mimi nimekuja kunywa tei yangu mzee. Nao majamaa unajua wanaombanga tei. Sijui kusha hiyo tei na bouncer.
Unaona nifike hiyo point
Mimi bado.
Kurembo do. Juzi bwana unaona DJ rate imebidi nipe bouncer 100.
ndio uone like
Hiyo ni nini?
Hiyo pesa yote ya ajali.
100 yote mzee.
Ah.
Na naenda tu kuona DJ akiweka ngoma moja hapo moja, unasikia moja.
hadi nini hadi kiishe hiyo moja ikiisha kweli.
Kumbe hata hamjasikia.
Oh, hiyo dada tuko mbaya.
Hamjasikia.
Mimi na boy.
Erika nikaita video umesesa hapo. Nasema moja.
Mimi na boy tuko mbaya.
Ngoma moja kwa ingine.
Hiyo ilipita hiyo.
Hiyo nimeisema mbio hadi hamjasikia.
Oh. Wow, mi niko tu on.
Tuko mbaya.
Mi niko tu on.
Tuko mbaya.
Ni kama tutaenda dati guys.
Bana, sasa kujikuna mikono.
Nasikianga madhi anasema ukisikia umejikuna mkono ni kusema utapata do.
Ukiwa?
Zinakaa.
Ukijikuna ukisikia kama unajisikia kujikuna kuna huku, hiyo ni kusema utapata do.
Ah. Walai. No wonder.
Lakini sasa sisi tunatumianga M-Pesa, labda ujikune simu, labda ukune simu. Wewe nani kupea wewe ulikuza cash lini huyo?
Eh, hapo mtoto. Mwangalie, umesema na kifua.
Lakini guys bana
So mi niko nataka tu kuambia. Unacheki pesa inakaa. Unaona? Si ni judge sahi.
Pesa itakaa.
Itakaa mtu.
Unajua inakuanga uongo.
Lakini kama uko nayo man unitumie.
Eventually
Wewe kama ati venye mnasemanga ati leo chako sijui leo hauna kesho utapata. Kama huna leo hadi kesho upati.
mimi nasema
Kwani itatoka wapi? Unajua wahenga hutuchocha sana.
nucheki hii stuff na do. As long as uko na the right idea, ndio itakaa.
Idea inakupea do.
So exactly, lazima ukuwe na idea. Alafu lazima uko nini, you put your idea into nini, into reality now.
Sasa mnajiona nani mkiongea hivyo?
You get? So basically if If you put your mind to something, man, it's gonna work out. No, don't give up.
It happen.
Don't relent. No, yeah.
Yeah. Ongezea kitu kwa hiyo. Ameongezea kizungu sentence mbili.
And I got you guys. You know, it is what it is.
It is what it is. So next episode tuko on bado.
Bwana guys. Jamaa anasema nini? Sasa ni nini umesema hapo?
Next episode sasa inakuja kio mbaya.
Nilikwambia ndio mbaya, man.
Next episode sasa hata tutakuwa tunaona. Tutakuwa tunaongea na sign language.
Tunakuja na interpret. Bado watu usome wapi?
Yeah, leo ilikuwa kionjo.
Hawa watu usome wapi?
No.
Hawa watu interpret sign language.
Na by the way, wanafunzi waje?
To discuss your next episode.
Ana ufikiriaje?
Guys, adios
Wanafikirianga na sign language.
Hata no, by the
muchachos.
Sasa wanaotanga na sign language.
way, Asa niko nauliza aje?
Sikia yupo.
Bubu akiota anaonanga vitu za anaota?
Sikia yupo.
Au si bubu, I mean kipofu.
Huyu jamaa anauliza ama the deaf people wana ni the deaf ama waongeangi.
The deaf.
Wanaotanga sasa na sign language.
Wanaotanga wakiongea sign language ama wanafikiri, unaona vile unaweza fikiria ukijiongelesha.
Juu kwani ndoto zao waongeangi
Maze.
Sasa yeye anafikiria
na sign language.